Hapa Tanzania vifo vinatokea kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Lakini utashangaa kuna baadhi ya maeneo ambayo hadi hivi sasa hayana rekodi ya kuruhusu mtu kufa huko. Na leo tunakuletea miji ambayo ni marufuku kufa, ikiwa ina sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watu kupigwa marufuku kufa katika maeneo hayo. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinatajwa ni sababu za mazingira, tamaduni, pamoja na sababu za kiimani. Sasa moja kati ya miji ambayo haruhusiwi kabisa kufanya mazishi ni pamoja na mji unaitwa Falciano del Messico. Huu mji unapatikana kusini mwa Italia na huko ni marufuku kabisa mtu kufa, sio kwa sababu tu za kiimani au labda ni kwa sababu za kimazingira. Hapana, huku ni marufuku kufa kwa sababu hakuna sehemu za kuzikia. Tangu mwaka 1964 sheria hii imekuwa ikifanya kazi. Wananchi wengi wa mji huu wameanza kufikiria jinsi ya kujifunza utamaduni wa watu wa mji wa Toraja wa Indonesia ambao huishi na watu ndani kama sehemu ya wanafamilia. Miji mingine ambayo huruhusiwi kufa ni pamoja na mji wa Soporenski uliopo Ufaransa, na mji wa mwisho unaitwa Longyearbyen uliopo Norway katika kisiwa kinaitwa Svalbard. Kuna sheria hii ya marufuku kufa kwa zaidi ya miaka 80 hivi sasa. Sababu kubwa huku ni kwamba kuna barafu sana, miili ikizikwa haiwezi kuoza. Hadi mwaka 1950 miili ya watu waliokufa mwaka 1917 ilikuwa inaonekana vile vile, haijaharibika, ikaondolewa na kuhifadhiwa. Watu ambao ni wagonjwa sana na wanaofia kukaribia kufa wanasafirishwa na meli au ndege ili wakafie mbali na mji huo. Mji wa pili unaitwa Itsukushima uliopo Japan. Kwa mujibu wa imani ya Washinto, kisiwa cha Itsukushima Japani ni pahala patakatifu. Kwa hiyo ili kuhakikisha kisiwa hicho kinabaki kuwa sehemu takatifu, viongozi wamekuwa wakizuia watu kufa katika eneo hilo. Hii imeanza tangu mwaka 1878. Hakuna kifo chochote kilichotokea huko na hakuna mtu yoyote ambaye amezikwa huko hadi hii leo. Wanawake wajawazito ambao wanakaribia kujifungua hawaruhusiwi huko. Unahama ili kujifungulia katika mji mwingine. Wala wazee hawaruhusiwi, wagonjwa pia hawaruhusiwi kuishi huko. Ukiona umeanza kuumwa, basi unaenda kuishi katika mji mwingine ili hata kama utakufa basi ukafie huko. Mwaka 1555 kulitokea vita katika kisiwa hiki. Watu wengi walikufa na baada ya hapo miili yote iliamriwa ifukuliwe na kwenda kuzikwa mbali. Udongo wote ambao damu ya watu zilikuwa zimemwagika katika vita hiyo ulichimbwa na kutupiliwa mbali sana. Hata majengo yake pia yalibomolewa na kujengwa upya. Kwa hizi na nyinginezo, basi subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakujia hapa.